Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Kwanza niseme wageni wetu au ndugu zetu, nyinyi sio wageni, ndugu zetu, ahbabi rasul wenzetu, niseme karibuni sana. Kwa kweli tumefarijika sana ujio wenu, nazidi kutupa moyo kwa jinsi tunavyokwenda na jinsi tulivyounganishwa na murabi wetu Sheikh Yusuf Mohamed Kidago. Niseme kwamba hapa tuko msikiti wa Maisara. Huu ni msikiti mmoja maarufu zamani ambao mbele yake kule kuna mabwana amezikwa, na ni sehemu kubwa sana tunafanya hadhara zetu mara nyingi za hija ni hapa, tukaonelea mara hii tufanye shughuli yetu hapa. Kwa hivyo jambo la kusema niseme kwamba karibuni, tutulie, tumsikize shekhe wetu ili tupate faida ya jambo hili tujia hapa. Baada ya hayo niseme asalamu alaykum rahmatullahi ta'ala. Karibuni sana.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qal wa huwa asdaqul qailin innamal mu'minuna ikhwa wa ala alihi wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Darasa ambayo nimeona ni bora itatufaa Waislamu na hata sio Waislamu ni darasa inahusiana na ni ipi jamii iliyokuwa bora. Kuna vipengele muhimu ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alivitumia katika kuijenga jamii iliyokuwa bora, na vipengele hivyo vikipatikana katika jamii yoyote ile, hiyo jamii ina sifa ya kuitwa jamii iliyokuwa bora. Jambo la kwanza ambalo walillahi alhamdu limeelezwa ndani ya Qur'ani ni kushauriana katika mambo. Jamii iliyokuwa, ili ujenge jamii iliyokuwa bora, unahitajika sana uwe na dasturi, jamii hiyo iwe na mashauriano, na ni moja ya sifa kwa kweli ya watu waliokuwa wema, watu wa kiakhera. Itazame katika Surati Shura aya 37, kumetajwa sifa 9 za watu wa akhera. Sawa, ma inda Allahi khairun wa abqa, yaliyo mbele ya Mwenyezi Mungu ndio kheri zaidi na ndio yenye kubakia. Sasa Qur'ani yenyewe yatufahamisha kwamba bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi wanadamu mnapenda sana, mnapendelea sana maisha ya dunia, na hali ya kuwa akhera ni bora zaidi na ni yenye kubakia milele. Akhera imeitwa ndio khairun wa abqa katika Qur'an, ni kheri zaidi na ni yenye kubakia milele. Lakini katika hii Suratu Shura aya 37 asema wama inda Allahi khairun wa abqa, na aliyo mbele ya Mwenyezi Mungu ndio ya kheri zaidi na ndio yenye kubakia. Kwa maana kwenye kubaki ni kheri zaidi na yenye kubakia kwa watu wa aina gani?
Ina maana ni watu wa kiakhera, sivyo? Waliofaulu katika maisha ya akhera. Akasema lilladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun walladhina yajtanibuna kabaira lithmi walfawahisha wa idha ma ghadhibu hum yaghfirun walladhina stajabu lirabbihim wa aqamu ssalata wa amruhum shura bainahum. Ndio nilikuwa napataka hapo kwamba wametajwa watu wa kiakhera hapa ambao wao watakuwa wanapata kheri zilizokuwa nyingi na zenye kubakia. Sema ni wale ambao walioamini na kwa Mola wao wanategemea, na wale ambao wanaojiepusha na madhambi makubwa na uchafu, na pindi wanapokasirika wao wanasamehe. Ni nani hao? Na wale ambao wamemuitika Mola wao wakasimamisha swala, na mambo yao ni kushauriana baina yao. Sasa utakuta suala la kushauriana ambalo hata wataalamu wa kizungu wa mambo ya sekula wameweka hii ndio sehemu ya kwanza ya kujenga jamii iliyokuwa bora, pale katika kitabu kinachoitwa Inciting Democracy. Inciting Democracy ukurasa wa pili cha Grant Shapps, yeye amesema kwamba ili ujenge jamii iliyokuwa bora, kipengele cha mwanzo cha kuzingatia ni rudimentary democratic consent. Hii rudimentary democratic consent ndio hii jambo ambayo kwamba kuridhiana, yani kushauriana, watu wawe wanashauriana katika mambo ni kifungu cha kwanza cha kujenga jamii iliyokuwa bora. Na sisi Waislamu, kumbe kushauriana ni ibada kabisa na ni jambo ambalo lafaa katika jamii ya Kiislamu kutumia, na ndio maagizo ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Hata Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam ameagizwa katika Qur'ani akiwaambia washawiruhum fil amri, kwamba shauriana nao katika mambo. Yeye Mtume pamoja na utukufu wake, pamoja na kwamba ulimwengu mzima twakubaliana, waliokuwa Waislamu waliofuatilia vizuri Mtume bila chuki, bila hasad, wametoa maelezo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndiye mbora katika watu, lakini Qur'ani imemzungumza ndiye bora, na sisi tunajua ndiye bora katika viumbe wote. Lakini pamoja na ubora wote huo, kuonyesha suala la kushauriana ni swala muhimu katika kujenga jamii iliyokuwa nzuri. Qur'ani ikamwambia, Mwenyezi Mungu akamwambia washawiruhum fil amri, shauriana nao maswahaba hao katika mambo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa anashauriana na sahaba zake. Sasa huyu Randi Shat, kitabu chake asema ni Political Proposal for Creating a Good Society. Katengeneza kitabu ambao mwenyewe anaita ni Political Proposal for Creating a Good Society. Ni proposal ya kisiasa kwa ajili ya kutengeneza jamii iliyokuwa bora, akiwashauri watu wote, watu wa kisiasa na wanaotaka kutengeneza jamii bora wazingatie mambo hayo. Moja ya jambo muhimu ni kushauriana. Lakini hili katika Uislamu ndiyo tabia aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ikumbukwe katika vita ya Badri, Salman al-Farisi ambaye ndio alikuwa amesilimu na hana muda mrefu.
Salman al-Farisi pamoja na kwamba ni mtu aliyesilimu, lakini alipotoa ushauri katika vita ya Khandak, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliufuata ushauri ule, kuonyesha kwamba jamii ya Kiislamu ikiondosha hili suala la kushauriana na jamii yoyote ile, hiyo jamii itakuwa inaitwa jamii mbaya. Na ni kwa nini kushauriana kunajenga jamii iliyokuwa bora? Ni kwa sababu mtu akitoa ushauri wake na ukamfuata, anaona ni sehemu katika ile jamii. Kwa kule kuridhia kuwa sehemu katika ile jamii kunamsaidia kuwa na mapenzi na ile jamii na kujiona yeye ni moja ya mchango katika jamii. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ilikuwa mahala pengine anashauriwa na sahaba kama Saidina Abubakar aliwahi kumshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam katika suala la Hudaibia kwamba aachane kupambana na makafiri, yeye akatekeleze ibada ya umra vile wanavyotaka kwamba akafanya ibada ya hija na nini, achana nayo, wewe katekeleze ibada ya umra. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafuata ushauri ule. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi kwa upande sisi Waislamu nadhani tunatofautiana, ni kwamba ushauri unachukuliwa ushauri wa mtu yoyote ambaye ni ana akili, ana busara na ushauri wake unafaa. Hatuna ile kwamba kachukua ushauri kwa mwanamke. Waislamu hamna hiyo. Ushauri wa mwanamke pia unachukuliwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kushauriwa na Ummu Salama kwamba ahalku ras, anyoe nywele kichwa chake. Sahaba wengine wote watafuata, kwa sababu katika swala wa maswahaba walikuwa kama vile wanagoma goma kunyoa nywele pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaambiwa na mke wewe nyoa wewe, watu wakishakuona tu wote watafuata, na akafuata vile vile. Kwa hiyo suala la kushauriana ni suala la kwanza katika kuijenga jamii iliyokuwa bora. Nini umuhimu kwa sisi jamii yetu hii? Ni kwamba swala hili, muda wa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakubali kushauriwa, basi ina maana hakuna aliyekuwa juu ya ushauri, hakuna aliyekuwa juu ya ushauri. Na Mtume pamoja na hayo, maswahaba aliwasomesha maswahaba kwenda kutaka ushauri kwake. Kwa mfano, kuna yule Muawiya bin Jahimatu As-Sulami, huyu alipenda kwenda kupigana vita pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya vita, lakini alipomwambia Mtume, ya Rasulullah, aratu an aghzua wa qad jituka astashiruka, nataka mimi nikapigane vita na hakika nimekuja ili nikutake ushauri, nikuombe ushauri. Mtume alimwambia, hal laka min ummin, je, wewe una mama? Mama yako yuko hai? Akamwambia naye. Akasema, falzamha fa innal jannata tahta rijlaiha, lazimiana na mama yako, pepo iko chini ya miguu yake. Hapa kuna mambo mawili yamepatikana. Moja, wewe ambaye mama yako baba yako bado yuko hai, ni fursa kubwa ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujitahidi sana, asiwe na chuki na wewe. Lakini munasaba wa somo letu ni kwamba jamii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni jamii ya kushauriana.
Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi ndio tunayemwiga, ndio kiigizo chetu. Kwa ili tufanikiwe katika mambo, kusiwe na maamuzi ya kidikteta katika jamii. Kukiwa na maamuzi ya kidikteta bila kushauriana, ushauri watoka kwa mtu mmoja tu, amri inatoka kwa mtu mmoja, hiyo jamii itabomoka. Ndio maana maswahaba walikuwa wakienda kumtaka ushauri Mtume, na Mtume akikubali ushauri wa maswahaba zake, na Qur'an ikasajili kwamba hili ni jambo kubwa na ni jambo la watu waliokuwa kubwa, mpaka Qur'an ikasema washawiruhum fil amri, shauriana nao katika mambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili la kushauriana anasema almustasharu mu'tamanun, almustasharu mu'tamanun, aliyeombwa ushauri, aliyetakwa ushauri ni mtu aliyeaminiwa. Na akatahadharisha kwamba mtu ambaye ametakwa ushauri alafu akampotosha mtu, balaa lake mbele ya Mungu ni kubwa. Wewe unaweza ukatakwa ushauri lakini ukaamua kwamba huyu ngoja nimpoteze. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema manistashara akhuhu almuslim fa ashara alayhi bighairi rushdin faqad khanahu, yule ambaye anayemwomba ushauri ndugu yake Muislamu akamshauri kwa lisilokuwa la muongozo, hakika huyo amemkhini. Kwa hiyo katika Uislamu tunapoona vitabu hivi vya kisasa kama hii Inciting Democracy, ambapo ni moja katika vitabu vizuri sana katika jamii hii ya kisekula, Inciting Democracy, anapotuandikia kwamba rudimentary democratic consent, kwamba ni jambo la mwanzo kabisa katika jamii, kwamba jamii iwe na mashauriano. Sisi katika Uislamu haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waulize kule wanasikia. Ni mafundisho ya Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi. Jamii iliyokuwa bora ni ambao Uislamu umezingatia pia ni kipengele cha kujali hisia. Jamii ambao wale wanajamii wanajali hisia ya mwingine, hiyo jamii itakuwa bora. Huku kwenye Inciting Democracy ambao tukifanya kama ndio kitabu chetu cha marejeo, maana ndio kitabu cha kisasa cha namna ya kujenga jamii iliyokuwa bora, huku ameandika human and compassionate, na ni katika other characteristics of good society, kwamba good society iwe na human, mtu awe ni human and compassionate. Sasa ukitafsiri kwa ufupi ni kwamba kuwe na utu, lakini na kujali hisia ya mwingine. Uislamu umeenda mbali sana katika kujali hisia kuliko jamii nyingine yoyote ile, na ndio sababu ikiwa Waislamu sisi tutakuwa tunayafuata mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ukamilifu wake, basi tutatengeneza jamii ambayo ndio jamii iliyokuwa bora, sababu haya ndio mafundisho ya Mtume Muhammad, kwamba lazima ujali hisia mwingine. Qur'an nasema katika surati Al-Mujadala, ya ayyuhalladhina amanu idha tanajaitum fala tatanajau Bil ithmi wal udwani, mtakapokuwa mnanong'onezana nyinyi mlioamini, msinong'onezane kwa njia ya madhambi na uadui, wa maasiyati rasuli, na kumwasi mtume wa Mwenyezi Mungu. Watanajau bilbirri wattaqwa, na kuwe na kunong'onezana ambapo ni kwa njia ya wema na ucha Mungu. Wattaqullaha alladhi ilaihi tuhsharun, mwogopeni Mwenyezi Mungu ambaye kwake yeye mtarejeshwa. Uislamu, angalia namna ambavyo Uislamu unavyochunga hata mazungumzo ya siri baina ya watu wawili. Pia Uislamu umegusa kwamba namna yake ya kufanya yale mazungumzo mfanyeje. Walipotafsiri mashekhe kwamba msinong'onezane kwa njia ya uadui na madhambi, baadhi yake akaleta ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anafundisha, idha kuntum thalatha, pindi mtakapokuwa watu watatu, fala yatanaja thnani duna al-akhar, wasinong'one wawili pasi na mwingine, yani wawili wasinong'one wakamwacha mwingine ikiwa mko watatu. Ikiwa mna mazungumzo yenu ya siri, ni bora hata kuyaakhirisha kama sio ya dharura kubwa, kama mko watatu, kuliko mkanong'ona watu wawili halafu mkamwacha mwingine. Mahala ambapo tunapoona hadithi hii na mafundisho haya yamelenga kuchunga hisia mwanadamu, ni pale Mtume anasema fa inna dhalika yuhzinuhu, kwani hakika hilo litamuhuzunisha huyu mwingine. Mafahimu ya hii hadithi ni kitu kimoja tu kikubwa, ufahamu wa hii hadithi. Ujumbe wake ni kwamba chunga hisia ya mwingine, usimuumize mtu katika hisia zake. Sasa jamii ya Kiislamu mpaka hili imechunga, na ndio leta human and nini compassionate, kwamba hisia ya mtu. Na ukiangalia baadhi ya makatazo utaona anaingia huko. Kwa mfano usengenyaji. Usengenyaji ni kuchunga vitu viwili, heshima ya mtu na kuichunga pia hisia ya mtu, si ndivyo? Na Mtume anasema alghibatu dhikruka akhaka bima yukrihuhu, usengenyaji ni kumsema, kumtaja mwenzako kwa lile ambalo kawaida akilisikia atalichukia, atachukia. Sahaba akamuuliza, in kana fihi ma aqul, ikiwa analo lile ambalo nalomsema. Akasema in kana fihi ma taqulu faqad ightabta, faqad ightabta, ikiwa analo lile unalomsema wewe ushamsengenya, na ikiwa hana umemzushia. Ikawa dhambi ya usengenyaji ni dhambi kubwa, na kafara yake ni kumwomba msamaha yule ambaye uliyemsema vibaya kwa watu. Ikiwa lile ulilomsema nalo analo, umeingia katika dhambi, umemsengenya kama la aibu. Hana, umemzushia. Maana yake nini? Ni Uislamu unachunga hisia za watu na unachunga heshima za watu. Tunakwenda pamoja hapo. Kwa hiyo tunapoona wataalamu mbalimbali katika ulimwengu wanaibuka na kuandika vitabu kama hivi ambavyo vyaifaa sana jamii, kama hiyo Inciting Democracy. Kwa wanaopenda kusoma vitabu, tafuta kitabu hicho kisome.
Lakini utakuta yote yale walioyaandika na Rand Shati anavyosifika katika taaluma hii ya social science kwa kuandika kitabu hiki na mwanaharakati wa mabadiliko. Lakini moja ya sifa kubwa ni kuandika hivi vitu ambavyo kama watu watazingatia itajengwa jamii iliyokuwa bora. Ukiangalia zote ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yote ni aya za Qur'ani tukufu. Na Uislamu wakataza kusingizia. Manake kusingizia kumekwenda mbali mpaka ikawa kwamba mtu anayemsingizia mwanamke mwema kwamba amefanya zina, kafara yake ni nini? Ni kupigwa bakora 80, achapwe bakora 80, na pia ajiapize, na kama kafanya kamsingizia atandikwe viboko. Hii utaona Uislamu umekwenda juu zaidi katika kuilinda haki ya mwanamke, lakini ni kuchunga hisia ya mtu. Utakapomsingizia mtu jambo baya, maana yake umemuumiza katika hisia. Ndio hiyo kitu anachokiita human and compassionate. Lakini dharau, Uislamu ukakataza dharau. Yote unaona analenga nini? Hisia. Kwamba ndio maana hapa tukaandika kwamba katika kipengele cha pili cha kuijenga jamii iliyokuwa bora, kujenga jamii iliyokuwa bora ni kujali hisia ya mwingine. Jamii ambao watu wanajali hisia ya mwingine, basi inakuwa ni jamii iliyokuwa bora sana. Uislamu ukaweka vipengele vingi kwamba dharau haifai, ni haramu. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun an qaumin min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Asidharau watu wanaume wasiwadharau wanaume wenzao. Asa an yakunu khairan minhum, huenda hawa wanadharauliwa wakawa ni bora kuliko wanaodharau. Wala nisaun min nisain asa an yakunna khairan minhunna, huenda hawa wanawake wanaodharauliwa ni bora kuliko hawa wanaofanyaje, wanaowadharau. Ni aya nzima ambao ukiisoma wapata thawabu, lakini nazungumzia dharau tu, na ni mafundisho ya Kiislamu kuhusiana na hisia. Sasa utaona kwamba kwani umuhimu wake ni nini katika dunia jambo hili? Umuhimu wake ni kuijenga jamii iliyokuwa bora. Kama watu watakuwa hadharauliani, watajenga jamii iliyokuwa bora. Wala talmizu anfusakum, si ndivyo? Wala tanabazu bil alqab, asema wala msije mkasengenya ikasababisha mkaziingiza kwenye kufanyaje, kusengenywa nini nafsi zenu, kwamba msijisengenye wenyewe. Maana yake ni kwamba ukiwasengenya watu ukawasema vibaya, na watasema vibaya. Wala tanabazu bil alqab, wala msipachikane majina mabaya. Usimpachike mtu jina baya. Yaani mwanadamu mwenzako afu amuita debe tupu. Ni kwamba Qur'ani imekataza kumpachika mtu jina baya, jina ambalo yeye halipendelei. Lakini lengo ni nini? Utaona ni hiki kipengele cha human and compassionate, kujali hisia, kujali hisia mwingine na kuleta utu katika jamii. Qur'ani pia ikakataza maneno machafu. Uislamu umekataza maneno machafu, maneno ya dharau.
Sasa ajabu, ukiingia huko mitandaoni ndio unaona ajabu kubwa kabisa. Mtu anaitangaza dini, hiyo kutangaza dini anatumia maneno machafu ya kuwatukana watu, kuwadharau watu, kuwabeza watu, kuwadhalilisha watu. Sasa hapa sijui maana waacha mafundisho ya Qur'ani na ya Mtume Muhammad, wakati huo huo unatangaza mafundisho ya Qur'ani na ya Mtume Muhammad. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, laisa almu'minu bitaani wala laani, Muislamu sio yule mwingi wa kutia matobo heshima za watu, kuzitoboa toboa heshima za watu, wala mwingi wa kulaani lani watu, kwamba kidogo tu kwamba laanatullahi alayhi. Muislamu hawi hivyo eh? Wala albadhii, wala Muislamu si mchafu wa maneno, mtu asiyekuwa na haya. Lakini ukitazama hii kama ukiweka katika fungu moja, utaona kwamba Uislamu unajali sana hisia ya mtu. Umejali sana hisia ya mtu, kwa sababu unapomtukana mtu unamuumiza sana kihisia, si ndivyo? Unavomdharau mtu unamuumiza sana kihisia. Unapombeza mtu unamuumiza sana kihisia. Almuradi ni kwamba Uislamu katika kipengele hiki cha kujenga jamii iliyokuwa bora kimezingatiwa, na sisi tunaosikiliza darasa hii tuyachukue haya kwamba ujitahidi usiwe mwepesi kushauriana na watu, uwe mwepesi wa kushauriana na watu, lakini usiwe mwepesi wa kuiumiza hisia ya mtu. Maanake ule usengenyaji, tukirudi pale, angalia usengenyaji, pamoja na kwamba ni kweli, lakini unapata dhambi kwa kumsema mtu vibaya. Sijui ukimzushia inakuwaje? Maanake una usengenyaji na una uongo umechanganyikana pamoja, ndio uzushi. Maanake umemsema vibaya alafu umesema uongo. Pia hata ukitazama makatazo ya uzinifu, mbali na kwamba uzinifu ni jambo ambalo linaiharibu sana jamii, lakini pia ni kupambana na hisia ya mtu. Ndio maana moja ya mafundisho tuwafundishwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuuliza mtu ambaye ni mzinifu kwamba waonaje ikiwa huyo amezini na shangazi yako, mtu kazini na mama yako, shangazi yako, dada yako, wewe utajisikiaje? Akiuliza utajisikiaje, maana yake anachoangalia ni hisia gani utakayoipata. Kwa hata ukiangalia uzinifu kwamba mtoto wa mtu, je, kwa mtoto wako? Kwa utakuta Uislamu kipengele hiki cha kujali hisia ya mtu ni kipengele ambacho kimepewa nafasi kubwa mno. Na jambo lingine ambalo nimeliona katika ile Inciting Democracy, kitabu cha Randy Shati, ni kwamba jamii ili iwe jamii bora iwe na kitu wanachokiita equity and fairness. Equity and fairness. Na equity ni quality of being fair and impartial. Kuwa being impartial ni kwamba ifikie mahala kwamba treating all rivals or disputants equally. Wale watu wanaokubishia, watu wanaokupinga, watu ambao ni wapinzani wako, Ikifikia katika haki, Uislamu, huyu bwana katika Equity and Fairness, katika Inciting Democracy anasema uwe impartial, yani uwe unaweza kutoa haki kwa mtu hata kama ni adui yako, lakini haki yake umpe. Tuko na pamoja? Hata kama ni mtu ambaye amekuchukiza, lakini haki yake umpe. Hiyo ndio kitu anachokiita equity and fairness. Katika Qur'ani sura ya 5 aya ya 8, Suratul Maida, imeelezwa hivyo hivyo kwamba wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, ala alla ta'dilu, mwisho akwambia i'dilu huwa aqrabu litaqwa. Asema wala isikuingizeni katika jarima, wala jrimannakum, isikuingizeni nyinyi kwenye makosa, yani usikupelekeeni shanaanu qaumin, chuki ya watu, watu unaowachukia, ala alla taadilu, isiye kakupelekeeni chuki, ala alla taadilu, juu ya kutofanya uadilifu. I'dilu huwa aqrabu litaqwa, fanyeni uadilifu. Uadilifu ndio jambo ambalo liko karibu zaidi na nini? Ucha Mungu. Sasa Uislamu umefikia mahala hapo. Ndio maana yule Al-Arashi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kijana yule aliyedhulumiwa na Abu Jahal, alipokwenda kwa Sanadidu Quraish, mabwana wakubwa wa Kikuraishi, Al-Arashi akaambiwa na wale mabwana, ukitaka we haki yako ipate, nenda kwa Muhammad. Na inafahamika kwamba kipindi kile Mtume sallallahu alaihi wasallam mpinzani wake mkubwa nani? Abu Jahali. Na Abu Jahali alikuwa afanya biashara na huyu Myahudi. Myahudi si Muislamu. Myahudi yule anapiga vita Uislamu. Wayahudi wanajulikana kwa kupiga vita nini? Uislamu. Lakini ilipokuwa kwamba mimi nina uwezo wa kumsaidia huyu kupata haki yake, Mtume alimchukua mpaka akaenda kwa nani? Kwa Abu Jahal. Na alipofika kwa Abu Jahal akamwambia Abu Jahali, mpe haki yake huyu. Abu Jahal akatoa haki yake yule bwana na akamzidishia. Rejea Nurul Yaqin, habari iko katika Nurul Yaqin. Lakini nini kinachopatikana hapo? Niyo equity and fairness walioiandika kwenye Inciting Democracy, kwenye kitabu hicho, kwamba kwa sisi Waislamu tayari hii ni aya ya Mwenyezi Mungu, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kwa Waislamu, sisi Waislamu, kama inatokea kupigana vita, watoto wadogo hawauawi, wala wanawake hawauawi, na wala mahospitali hayapigwi. Lakini jamii inayotegemewa katika ulimwengu huu, jamii za kimagharibi, kuonyesha kwamba hakuna mbadala katika huu ulimwengu. Mbadala wa jamii ya kimagharibi ni nini? Hakuna, ndivyo sivyo? Lakini jamii ile ndio ambao wanatuandikia kwamba watu wawe na equity and fairness, ndio wanaotuonyesha kwa vitendo kwamba hili haliwezi kutekelezeka kwa mtu ambaye namchukia. Lakini kwa Uislamu hata kama mtu unamchukia ni haki yake, umpe haki yake. Tunakwenda pamoja, lazima umpe haki yake. Lakini tumeona katika vita inayoendelea Gaza, watoto wadogo Wanafanyiwa kusudi kuuawa. Tazama sasa ulimwengu, wanaowachukia Waislamu jambo lile wanashangilia la watoto wadogo kuuawa, kufanyaje, pamoja na kwamba baadhi ya wale ambao hawaupendi Uislamu wanaona lile jambo ni baya na halifai, lakini kwa Waislamu hii equity and fairness, haki, usawa na haki ni jambo ambalo ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana kuna ile aya sema, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina bilqisti shuhadaa lillah walau ala anfusikum au alwalidain wal aqrabin iyakun ghaniyan au faqira. Kwamba hii yote inaonyesha equity and fairness, haki na usawa. Sema enyi ambao wameamini, ambao mmeshamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mmeamini kwamba Uislamu ndio mwongozo wa maisha yenu, kuweni wasimamizi wa haki, mashahidi wa Mungu. Ukitoa ushahidi uko mahakamani, iwe lillahi walau ala anfusikum, ijapokuwa ule ushahidi utakuwa ni dhidi yenu nyinyi, dhidi ya nafsi zenu. Awil walidain wal aqrabin, au ule ushahidi unamkandamiza, unakandamiza wazazi wawili au unawakandamiza ndugu. Tena iyakuna ghaniyan au fakira, awe huyo unamtolea ushahidi ni tajiri au ni fukara, basi wewe chunga haki. Hapa ni kiwango kikubwa kabisa cha jamii iliyokuwa bora. Jamii tungekuwa tunaishi hivi hivi, basi ingekuwa ni jamii zilizokuwa bora sana. Mwenyezi Mungu atujalie tuishi hivyo. Katika hiyo equity and fairness, yani haki, yani usawa na haki, Mtume anasema ayuhannasu, enyi watu, innama ahlaka alladhina qablakum annahum idha saraka fihim ash-sharifu tarakuhu wa idha saraka fihim adh-dha'ifu aqamu alayhi al-hadda wa aima Allah law anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha. Mtume anasema kuambia watu wote duniani, ndio asema ayuhannasu, enyi watu, hakika mambo yalivyo, waliangamia waliokuwa kabla yenu. Waliangamia kwa sababu gani? Annahum idha saraka fihim sharifu tarakuhu, kwamba wao pindi anapoiba mtu mtukufu kwao wanamwacha, hawamwadhibu na adhabu yoyote ile. Wa idha saraka fihim dhaif, na akiiba mtu ambaye ni mnyonge, aqamu alaihi lahadda, basi wanamsimamishia nini? Adhabu ile ya mwizi. Wa aima Allah, na muapa Mwenyezi Mungu, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau anna Fatimata binta Muhammadin, lau kwamba Fatima binti Muhammad sarakat, angeiba huyu mtoto wangu mimi Fatima binti Muhammad, laqata'tu yadaha, ningeukata mkono wake. Jamii iliyojengwa namna hii, ndio maana sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakawa ni jamii iliyokuwa bora. Darasa hizi lengo lake kubwa ni kuleta mabadiliko kwa mtu ambaye hatekelezi haya abadilike, kwa mimi na wewe ambaye labda hatuyatekelezi haya tubadilike, na kila anayasikia abadilike, kwa sababu mbele ya Mwenyezi Mungu yote haya yatazalisha kitu kinacho mtu anaitwa muflis, mtu aliyefilisiwa siku ya Kiyama, mtu ambaye hija yake imekamilika, saumu yake imekamilika, funga yake imekamilika, ibada zake zote zimekamilika, lakini siku ya Kiyama anakwenda kutupwa motoni Kwa sababu alimtukana huyu, alichukua mali ya huyu, aliiba kitu cha huyu, alifanya hivi, alimnyima fulani huyu haki yake. Kwa hiyo kipengele hiki cha equity and fairness ni kipengele ambacho ni muhimu katika jamii ya Kiislamu, ili swala zako, funga zako, hija zako ziwe na maana, utekeleze haya. Na yote tuliyozungumza ndio naona anaingia katika hadithi ya Mtume kwamba wakhaliqin nasa bikhuluqin hasan, wakhaliqin nasa bikhuluqin hasan, tangamana na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Moja ya tabia zilizokuwa njema ni kutouangalia mtu usoni wakati ukitekeleza sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Uislamu ulitangulia hicho kitabu cha Inciting Democracy na kikariri kariri ili na wewe ukisome. Na moja ya kitu kilichoandikwa katika kitabu hicho ni kitabu kizuri sana, mimi nimekisoma chote na ninarudia rudia kukisoma, ninakipenda, lakini nilifurahishwa tu kwamba ameandika mambo sahihi, na ni sahihi kwa sababu yanawafikiana na Qur'ani na Sunna. Na moja ya jambo aliandika ni environmental sustainability, kwamba sustainability, kusustain environment, kwamba mazingira, utunzaji wa mazingira, uhifadhi wa mazingira, kwamba jamii bora ni ile ambayo imetunza mazingira yake vizuri. Hili ni jambo ambalo katika Uislamu ni jambo ambalo twasomeshwa alhadhirin, kwamba twasomeshwa sana kwamba tuyatunze mazingira yetu vizuri, na ndio Uislamu na ndio sifa za Muislamu. Pale Mtume anaposema tanadhafu mastata'tum fa inna Allaha bana al-islama ala an-nadhafa, kwamba mjisafishe kiasi muwezavyo, kwani hakika Mwenyezi Mungu ameujenga Uislamu juu ya usafi. Ni ile an-nadhafatu al-hissiyya na an-nadhafatu al-ma'nawiyya. Kuna huu usafi unaonekana huu wa mazingira, ni jukumu la Muislamu kwamba nyumba yako isiwe chafu, na ndio sababu mahala pa kuswalia hapatakiwi kuwa na najisi, ni usafi. Nguo unaoswalia isiwe na najisi, ni usafi, si ndivyo? Muislamu hata akijisaidia atakiwa ajisaidie wima, kwa sababu chachizo za mkojo zitakuwa zinamrukia. Ni usafi. Na ahakikishe kwamba amejitayarisha vizuri, ni usafi. Sasa yote hayo mazingira na nini, Uislamu umetangulia siku nyingi. Lakini angalia kwenye mitaa, imatatul adha ani tariqi sadaqa, ni hadithi ya Mtume swalla sallam. Tumitul adha ani tariqi sadaqa, ukiondosha uchafu kwenye njia ambapo anapita watu ni sadaqa. Imam Ahmad bin Hanbal anasema yule ambaye anaona njiani kuna sabuni barabarani, sabuni ambayo mtu atateleza alafu imwangushe, au anaona kuna kinyesi barabarani na asisafishe, au chafu aina yoyote, au mwiba, anasema huyu ni dalili kubwa kwamba hana imani. Imam Ahmad bin Hanbal hasa ni dalili ya kukosa nini? Iman. Sasa hata hizi harakati za kiserikali za kusomba takataka mitaani, nadhani ni shughuli za manispaa, si ndivyo? Kwa Waislamu hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa swala mazingira upande wa usafi ndio mafundisho haswa ya Waislamu.
Na tunatakiwa tuishi hivyo na tutekeleze hivyo. Nyumba ya Muislamu isifike kwa usafi. Na nimeona jambo la ajabu sana katika fatilia zangu za taaluma mbalimbali, nimeona kwamba standard ya mtaa, upana wa mtaa, kumbe standard yake ile inatakiwa iwe futi 20. Futi 20 ni kama sentimita 69 hivi au 70, lakini ni yadi 7. Yadi, unajua ni nini yadi? Ni dhiraa. Yadi ndio dhiraa, vipimo vya kizamani. Dhiraa 7 ni futi 20, na hii ndio kipimo cha kimataifa, upana wa mtaa uwe hivyo. Nilipokuwa na twalia Fathul Bari, nikakutana na maelezo ya hadithi hii, idha tashajaru fi tariqi, asema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal qadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amehukumilia Mtume sallallahu alayhi wasallam au ametoa maagizo Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha tashajaru fi tariq, mkigombana katika mitaa, hizi barabara za mitaa, kwamba upana wake uwe vipi. Ndivyo alivyoandika kwenye Fathul Bari akifafanua hadithi hii, upana wake uwe vipi? Asabi sab'ati adhru'in, kwamba Mtume ameagiza iwe dhiraa 7, yadi 7. Yadi 7 ni sentimita 69. Yadi 7 ni futi 20 au 21. Kwa utakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hatuishi naye katika zama hizi, katika swala la environmental sustainability hiyo kwamba kusustain environment mojawapo ni mitaa. Anatuambia kwamba mitaa yetu iwe na upana at least wa nini? Dhiraa 7. Na kumbe ndo vipimo vya kimataifa vya mitaa, pamoja na kwamba vipimo vya United States of America vipimo vyake ni futi 50, lakini standard ni futi 20 ambazo zimewafikiana. Futi 20 ndizo alizoagiza Mtume Muhammad kwamba mtaa uwe na futi 20, ile barabara ya mtaa iwe na futi ngapi? 20. Ni maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni hizo dhiraa 7, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Hii ni kuonyesha kwa somo hili sisi Waislamu tuna tunu kubwa ya huyu Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, kwa sababu utakuta jamii nyingine zisizokuwa za Kiislamu akifikia hatua kubwa ya maamuzi ya jambo litakalofaa jamii, jambo lile kubwa ambalo la mafanikio makubwa, kama kafikia hapo jambo ambalo litanufaisha sana jamii, utakuta ni hadithi ya Mtume Muhammad, kwamba ulimwengu ukifanya maamuzi makubwa na ya kheri na mazuri yatakayofaa jamii, utakuta ni Qur'an, kwenye Qur'ani ipo, kwenye hadithi za Mtume zipo. Hii ni wewe Muislamu kuwa na nafasi ya kujiproud kwa kuwa wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Lakini jambo lingine ambalo laijenga jamii iliyokuwa bora, kumeandikwa hapa, ni kitu kinachoitwa universal access To Human Essentials. Soma hiyo Inciting Democracy utakuta kitu hicho, Universal Access to Human Essentials, yani ni yale mambo ambayo kuwezeshwa, yani ule uwezeshwaji wa jumla wa vile vitu vyote ambavyo ni muhimu katika jamii kwa mwanadamu. Kuna vitu ambavyo ni muhimu sana kwa mwanadamu na kuna vitu ambavyo ni muhimu kwa mwanadamu. Sasa hii universal access to human essentials ni yale mambo ambayo ni muhimu kweli kweli kwa mwanadamu. Mojawapo elimu. Jamii ili iwe bora lazima iwe na elimu, ndivyo sivyo? Elimu ndio maagizo aliyoagizwa ya kwanza kuagizwa Mtume Muhammad, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Yapo ile amri ni muqayyad kwamba soma, lakini kila utakavyosoma usivuke duara hili. Bismi rabbika alladhi khalaqa, usome lakini uchunge mipaka ya Allah subhana. Chunga katika matumizi ya elimu yako, na chunga pia yale ambayo unayoyasoma yasije yakaenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kusoma ni jambo ambalo kwa sisi Waislamu ni amri, mpaka pale akafikia kwamba alladhi allama bilqalami allama al-insana ma lam ya'lam, ambaye amemfundisha mwanadamu kuandika kwa kalamu, amemfundisha jambo asilolijua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, kuitafuta elimu ni jambo la lazima kwa Muislamu yoyote yule, mwanamume na Muislamu mwanamke. Ni lazima kwa mwanamume na mwanamke kutafuta elimu, ndio maagizo ya Mtume Muhammad. Kuna yule mwanafalsafa yule katika Philosophy of Education ambaye twasoma katika falsafa yake kubwa ni kusema kwamba education is compulsory for men and women. Sijui ni Plato yule au ni nani yule, John Locke, kwamba John Locke, John Locke, mambo nataka kusoma hayo kwamba huyu katika wanafalsafa amewahi kusema kwamba elimu ni jambo la lazima kwa mwanamume na mwanamke. Sio yule mama yule Montessori. Kwa kutafuta elimu ni jambo la lazima mwanamume na mwanamke. Huyu kaitwa ni mwanafalsafa mkubwa na katangazwa kusema hayo tu. Mtume kashatuambia ni lazima mwanamume asome na mwanamke. Kwa hiyo moja ya sifa kujenga jamii bora ni elimu, ndugu zangu. Jamii isiokuwa na elimu, hiyo jamii kwa vyovyote itakuwa ni mtumwa wa jamii mwenye elimu iliyokuwa bora. Na ndivyo tunavyoona kwamba kama hamna elimu mnakuwa watumwa. Ndio haswa maana yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul alimi inna mathala alalimi ala alabid kamathali alqamari ala sairi alkawakibi, si ndivyo? Sikumbuki kama kuna inna pale. Ni mathalul alimi ala alabidi, mfano wa yule mwenye elimu juu ya yule ambaye ni abidi tu, ni mwenye kuabudu hana elimu. Kamathali alqamari, ni kama mfano wa nini? Wa mwezi. Ala sairi alkawakibi, kwa baki ya nyota zote na sayari nyingine zote. Ni kwamba wewe ukiangalia Utakapoona kwamba mwezi, maana hiyo hadithi sasa, mwezi ukiwa ule mwezi wa Badr, unaona nyota hata moja hakuna, si ndivyo? Ndio kwamba kukipatikana wenye elimu wanafuta wasiokuwa na elimu. Kukipatikana ndio unakuwa sasa wale ambao hawana elimu wanafutika kabisa, wanakuwa kama hawapo. Kwa hiyo jamii iliyokuwa bora ni jamii yenye elimu. Lakini afya ni moja katika vitu muhimu kwa mwanadamu. Hiyo universal access to human essentials, afya. Uislamu umesisitiza sana masuala ya afya, mpaka ukashauri watu watengeneze viwanda vya dawa, mpaka Uislamu umeingilia elimu ya pharmacy, umeelekeza watu kusoma pharmacy, si ndivyo bwana? Uislamu umeagiza kusoma pharmacy kama alivyo mzee. Tadau ibadallahi, Tadawau ibadallah, ndivyo Tadawau ibadallah, jitengenezeni dawa enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Fa inna Allaha lam yadha daan illa wadaa lahu dawa, hakika Mwenyezi Mungu hakuuweka ugonjwa wowote ule ila ameuwekea dawa yake. Sasa tutengeneze dawa, dawa zitatengenezwa viwandani Ni kwamba tuwe na viwanda vya dawa, au swala zima la afya mwanadamu kutengeneza dawa ni jambo ambalo sisitizo na sata dawau ibadallah. Kwa hiyo afya kwa ujumla ina uwanja mpana, mpaka Mtume Muhammad tuambia, la yabulanna ahadukum fil ma'i rakidi alladhi la yajri, asithubutu mmoja wenu kujisaidia haja ndogo katika maji yaliyotuama ambayo hayaendi. Si kwamba maji ambayo yanayotembea inaruhusiwa mtu kujisaidia. Uache huko kujisaidia kwenye vyoo kwenye nini, uende kwenye maji. Utaelekaje? Utakubalika vipi bwana? Ndio maana katika Al-Awsat Imamu Tabarani asema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an yubala fil ma'il jari, kusaidia mtu haja ndogo katika nini? Maji yaliyotuama. Usilete tena mafumu mukhalafa, kumbe imetajwa haja ndogo, je haja nyingine? Itakuwa wewe unafanya mchezo La yabulanna ahadukum fil ma'i rakid, asijisaidie mmoja wenu katika maji yaliyotuama. Twafahamu maji yaliyotuama ni chanzo kikubwa cha maradhi, si ndivyo? Na ni kuepusha maradhi ya vibofu, vichocho. Manake yale maradhi ya kichocho mtu akiyapata yale ana hatari kubwa baadaye kupata kansa ya kibofu. Mwenyezi Mungu aepushe. Mtume akakataza tabia hizi za kishenzi za mtu kujisaidia kwenye maji. Yote ni kulenga afya ya mwanadamu. Lakini moja ya jambo muhimu katika Universal Access to Human Essentials, muhimu kwa mwanadamu ni vyakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, afshu salama, toeni salamu, wa at'imu ta'ama, mlishe watu vyakula, wasallu billaili wannasu niyamu, na mswali usiku wakati watu wamelala. Tadkhulul jannata bisalam, tadkhulul jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani. Lakini nukta unaoitaka hapa, at'imu ta'ama, si unaona yule ambaye hawalishi, haimizi maskini kupewa chakula ni mtu ambaye kuna sura nzima inamuhusu, araaita alladhi yukadhibu biddin, na Mwenyezi Mungu amemtangaza kwamba mtu huyo anakadhibisha malipo. Yote hayo ni kuhimiza kwamba jamii iliyokuwa bora lazima kuwe na chakula na watu wapate chakula. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatima wala yahuddu ala ta'ami almiskin wala yahuddu Ala taami lmiskin, huyu anayemsukuma, huyu ambaye anayekadhibisha malipo, kwenye aya hii ametajwa kwa sifa mbili. Fadhalika alladhi yad'u lyatima, huyu ndo ambaye anamsukuma yatima na haki yake. Na huyu yatima huyu, wala yahudhu ala taami lmiskin, wala haimizi juu ya kuwalisha maskini. Huyu yatima alikuja kwa Abu Jahal katika moja ya riwaya ya sababu nuzul, na akaomba apewe nini? Nyama. Akasukumwa na Abu Jahal. Sasa kumbe katika mtu mwenye sifa ukadhibisha malipo ni yule ambaye suala la chakula haimizi kupewa vyakula watu ambao hawajiwezi. Sasa jamii ya Kiislamu kukawekwa zaka kwa ajili ya kupambana na tatizo hilo. Watu watoe zaka na zaka iwe kwa ajili ya mafukara na maskini na wale waliotajwa katika jumla ya watu 8 wale waliotajwa. Kwa hiyo niliona nitoe darasa hii inayozungumzia kwamba jamii iliyokuwa bora ni jamii inayofanana vipi. Na ukishaijua jamii iliyokuwa bora, hapo ndipo utakapojua kwamba ni nini mshikamano, ili Waislamu na jamii iwe na mshikamano, iwe na umoja wa kweli, yatakiwa kuzingatia vitu vipi? Ni kuzingatia hivi vipengele vyote vya jamii iliyokuwa bora. Mshikamano utapatikana na umoja wa kweli utapatikana, kwa sababu umoja wa kweli kabisa ni ule uliofikia daraja ya kuwa na al-ukhuwatul islamiyya, al-ukhuwatul islamiyya, udugu wa Kiislamu, kama Imamu Ali anavyosema, inna akhaka la haqa man kana ma'aka wa man yadhurru nafsahu liyanfa'aka wa man idha raibu zamani sada'aka shattata fihi shamlahu liyajma'aka. Waislamu tutakiwa tufikie daraja hiyo, lakini huwezi ukafikia isipokuwa ni jamii hiyo izingatie vipengele vya jamii iliyokuwa bora. Hakika ndugu yako, anasema Sayyidina Ali bin Abi Talib, inna akhaka la haqqa man kana ma'aka wa man yadhurru nafsahu liyanfa'aka wa man idha raibu zamani sada'aka shattata fihi shamlahu liyajma'aka. Hakika ndugu yako wa kweli ni yule ambaye u pamoja naye katika kila jambo, na yule ambaye yuko tayari kuidhuru nafsi yake ili akunufaishe wewe, na yule ambaye anapokuwa misukosuko ya zama inakusumbua, sadaaka, inakupa sudaa, shatata fihi shamlahu liyajma'aka, yuko tayari analitawanya jeshi lake kwa ajili yako ili akuunge wewe. Ahbaba Rasulillah, twaweza tukaishi namna hiyo, twaweza tukafanya maamuzi ya kuishi hivyo, na Mwenyezi Mungu atubarikie tuishi namna hiyo. Na hiyo ndio al-ukhuwatul islamia. Kule Shinyanga katika hii al-ukhuwatul islamia nikasema Waislamu wakifikia level hiyo ndio Mwenyezi Mungu anawaruzuku kaulu thabiti. Wakisema hapa duniani jambo lao linakuwa, wakitaka jambo lao linakuwa, wakifanya jambo lao linafanikiwa. Ndivyo ilivyokuwa jamii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huko akhera wakiulizwa masala ya kaburini watakuwa ni fasaha wa kujibu bila tatizo lolote. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu anawapa uthubutu, anawathibitisha wale ambao walioamini kwa kauli thabiti katika uhai wa dunia na uhai wa akhera. Lakini iwe ili ufikie daraja hiyo kuwe na al-ukhuwatul islamiyya, udugu wa Kiislamu ambao maswahaba walifikia daraja hiyo.
Ilipofikia daraja hiyo ya maswahaba, ikawa jambo lao wanalolitaka linakuwa na wanalolifanya linafanikiwa na wanachokisema inakuwa ni sauti ya umma. Ili iwe hivyo, al-ukhuwatu al-islamia tuizingatie. Ama Waislamu ni wamoja, si wamoja tu, wamoja mpaka sasa, sawa, lakini ni umoja wa daraja ya chini. Unajua umoja, kuna umoja unaitwa al-mubashara, daraja ya mwanzo kabisa. Al-mubashara ni ule umoja wa kuvaana tu, mpo mwakutana, mwajuana, mwachekeana, mwafurahikiana, hamuudhiani, ni al-mubashara. Hujui anakaa wapi, hujui huyu ni nani, hujui ni hivi, anasumbuliwa na nini, huyu ni almubashara. Ya panda inakuwa na almuamala, ni aina Waislamu wafika daraja ya kuwa na umoja ambao ni almuamala, mnaamiliana katika mambo yote. Akifiwa huyu utakwenda, akifanya mambo yote ya kijamii mnaamiliana vizuri tu, lakini bado daraja ya chini almuamala. Ya panda inakuwa almuashara, nafikia daraja kuwa kama ndugu hivi, mpaka unajua fulani anaishi wapi, ana matatizo gani, lakini huna ile, haijafikia ile daraja ya mwisho ambayo Mungu ndo anaitaka al-ukhuwatul islamia, ule udugu wa Kiislamu. Ukishafika ile udugu wa Kiislamu, wafikia kwenye yale maneno aliyosema Mtume Muhammad. Tumalize darasa. Mtume anasema mathalul ikhwaini kamathalil yadaini taghsilu ihdahuma ukhra, mfano wa ndugu wawili. Waislamu wakifikia daraja ya udugu wa namna hiyo, ndugu wawili wanakuwa ni kama mfano wa mikono miwili. Mkono mmoja ukichafuka au mwingine unauosha, ndio kanuni. Mkono mmoja ukiumia au mwingine unaukamata. Saa zote inavyokuwa ni kwamba huu mkono wako mmoja, yumo wa kushoto au kulia, ukipata tatizo, kabla mtu yoyote hajafika kushughulika na wewe, ni mkono wako mmoja ima utaunyanyua huu uliopata shida, utaona umeushikilia namna hii. Basi Waislamu tunatakiwa tuwe na mapenzi ya hii mikono miwili. Ukichafuka mmoja mmoja unausafisha, hauoni kinyaa mwenzake, lazima usafisha. Ukiumia na ubembeleza na upaka dawa, anafanyaje? Ndio Waislamu takiwa tuwe hivyo, lakini hiyo si rahisi, ila tutoke katika ule umoja wa mubashara, tutoke katika umoja wa muamala, tutoke katika umoja wa muashara, tuingie katika umoja wa al-ukhuwatul islamia, umoja waliokuwa nao sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahbabu rasul. Hili linawezekana. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Baada ya kuwasema haya, ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambarikie kila aliyehudhuria, amjalie kheri katika maisha yake. Kila anaisikiliza darasa hii, Mungu amjalie kheri katika maisha yake, na darasa hii iwe ni manufaa kwa umma kwa levo zote, na iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kutupa radhi zake na usalama katika dunia yetu na akhira yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.